Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu akiwa bado anapiga challenge yake ya wimbo wa Lollipop, na hapa bwana kuna video mbalimbali ambazo ameweza kuziposti, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee zote mwana Together tuweze kuziona. Na hapa bwana Zuchu ameweza kuposti hii video akiwa anaimba, mara ghafla umeme ukakata. Mara ghafla umeme ukakata, lakini akaendelea hivyo hivyo na akaja tu akaandika kwamba TANESCO jamani, anasema in the middle of my lollipop challenge really? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hapo ungeweka mara tena umekata, kwa sababu kwamba mwisho utakatika viungo, albamu ishabuma. Anasema kwamba wewe chukiranga. Akasema kwamba hayo ni matumizi mabaya ya huo urithi wa mikoba ya marehemu babu yako, ndio maagizo alokuachia hayo. Phew. Kwa sababu kwamba sasa wewe unapata wapi unapata hasira gani? Acha shobo za kipumbavu. Akasema kwamba acha shobo na comment za watu, nguruwe poli wewe. Kwa sababu kwamba unaamini uchawi tu, tafuta pesa uanze kuuza kafiri wewe. Yakasema kwamba kunywa dawa tatu utapunguza maumivu, bwege wewe. Maisha ya Zuchu yanakuuma nini? Hata albamu yake ikibuma, kwani baba yako mzazi anapata hasara ipi kwa pesa alizowekeza kwa Zuchu? Wewe ni mpumbavu mwenye kiwango cha PhD. Yakasema kwamba anasema kwamba si ndio umekuja wanga kweupe hapo Shogire, sasa unalia nini? Nyamaza wewe. Yakaja akasema kwamba unajua mpaka mitaa unayoendaga kuwanga. Yakaja akasema pia kwamba fata maagizo uliyoachiwa mtoto wa kiume, usiwe unaonea wivu watoto wa kike. Kwa sababu kwamba ndio maana umekosa hata nuru, kumbe kazi ni kuangia kazi za watu, shindwa na ulegee. Albamu iko lelelelelele. Anasema kwamba hautaki jitundike ufwe. Kwa sababu kwamba watu wakijipata mnasema Freemason. Sasa hivi wanatafuta pesa, mnawaona vichaa. Huo muda viungo vyake vina katika, yeye anaingiza mamilioni ya pesa. Anasema kwamba vinakatika kwa kuingiza, wewe viuno vyako vinaingiza kwa kukatika, kwamba wewe viuno vyako vimekatika kwa kuingiza shingapi? Zuchu keep fighting malikia wetu mpaka waseme basi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zura Mwaya wa Bongo hawasomagi caption. Akasema kwamba tuna usiku huu haulali Zuchu, unatafuta mzuka wa kujipatia lollipop ya Simba. Akaja akasema kwamba hivi mzimu achomoke nyuma yako, mwende sambamba na lollipop ingenoga sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona nyimbo hii ni matusi tu, au mimi ndo masikio yangu mabaya? Kwa sababu kwamba siku hizi kuna nyimbo bila tusi. Anasema kwamba sasa ukute mtoto anaimba da, anasema kana kalili yote bila kuielewa. Aibu unaona wewe utakayemsikiliza. Yakaja akasema pia kwamba to the vibe must go on, the vibe must go on no matter what. Zuchu akaja akasema exactly. Kwa sababu kwamba wow. Kwa sababu kwamba TANESCO akiamua. Huyu akaja akasema pia kwamba hujalala mpaka sasa hivi Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli, nimependa vibe la Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu utawaua mama kwa kupromote albamu wewe ni moto. Huyu hapa akaja akasema kwamba pole sana Zuchu. Huyu akasema kwamba stop making feel like wana eat you. Akasema kwamba lakini why jamani? Anasema kwamba TANESCO mna tabia mbaya. Anasema kwamba dada Zuhura awachapa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba car standby generator liko wapi jamani? Akasema kwamba the vibe must go on. Akasema kwamba pumzika shemeji, pumzika. Huyu akaja akasema kwamba du, ndo umwambie azime taa, kwa sababu kwamba alisubiri ushuti wa kufanyia ubaya. Akasema kwamba hakuna kulala. Huyu akasema pia kwamba Zuchu si ulale, kwa sababu kwamba let's go sister, kwa sababu kwamba ila Zuhura bwana, lakini ndo kazi ulioiendea. Kwa sababu kwamba pole sana kipenzi. Kwa sababu huyu akasema kwamba na haujali wala nini, kwa sababu kwamba NEPA took your life.
Huyu akaja akasema kwamba our TANESCO abi. Huyu akasema kwamba ukanda wetu wote wamekata hawa watu. Akasema kwamba kumbe hadi nyumbani kwa mastaa umeme wangu unakata. Mimi nani nilalamikie TANESCO? TANESCO kata umeme. Akasema kwamba haulali, unakula tu lollipop ya Mondi. Kwa sababu kwamba pole sana mwanetu. Kwa sababu kwamba nani kama Zuchu jamani, she always a vibe. Proud of you. Yakasema kwamba iwe mvua iwe jua, challenge lazima iendelee. Hivi TANESCO wao kutuweza kweli. Anasema kwamba walipo TANESCO tupo na sisi. Kwa sababu kwamba hapo atakuwa T au Nila ni kazima switch. Anasema kwamba kwa siku ya leo TANESCO hawakuwa na shida na mwananchi yoyote, hasa mida hii. Kama uamini tembelea peji yao. Yakasema kwamba wameona unakatika sana, wakaona wakate na wao umeme wao. Yakasema kwamba mtoto mtundu sana wewe Zuchu. Mimi nakukubali sana. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo da Zuchu mwishoni ukaogopa. Yakasema kwamba wamekata umeme but video imekuwa the best baby. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Zuchu, hasa unavyojituma katika kufanya kazi zako. Mnafanya mahusiano tuyaone mazuri jamani. Kwamba bwana wasanii wanafanya mahusiano tuyaone mazuri kweli kweli kutoka, lakini tofauti na uhalisia wa mambo jinsi ambavyo ulivyo, ama vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba mwenye namba ya wazazi wangu awaambie hata hela ya kula mihogo huku imeniishia. Niko hapa tu na hesabu kenchi kwenye free wifi. Kwa sababu kwamba yani hata huku wameukata ise, all in all bora ni chaji kwenye simu na enjoy challenges za Zuchu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umegoma kabisa kulala.